Nafikiri si busara kutumia neno Galaxy ni wabovu kwa sababu walishavuka hatua moja pia kutoka kule ambako maana yake walianza kwenye hatua ya awali, walicheza dhidi ya timu kutoka Afrika ya Kati wakapata matokeo, wakasonga mbele kwenda katika raundi hii ambayo inafuatia, wakaenda kukutana na Simba. Tafsiri yake ni kwamba sio timu mbovu, ni timu ambayo ina ubora, isipokuwa kwa gemu hii ya kwanza wamekutana na timu ambayo imeonyesha ubora zaidi yao, na inawezekana pia gemu ya pili mambo pia yakawa tofauti, kwamba wao wanaweza wakaonyesha ubora pengine kuliko wapinzani wao. Na mwanzo kuna wakati tulikuwa tunazungumza hapa off air kwamba wakati mwingine pia inawezekana Simba anapata advantage ya huku kuondokewa na hawa nyota wake wawili Chama na Miquissone, ambao karibu kila sehemu ambayo Simba alikuwa akienda kucheza yani wapinzani wanajua eneo la kwanza la kudili na Simba, dili na Miquissone, dili na Chama, maisha yanaweza yakaenda. Lakini sasa unakuta sasa hivi wakati mwalimu wa Simba anapambana na yeye kutafuta namna mpya ya kucheza ili timu yake iendelee kupata matokeo mazuri, pia hata wapinzani nao wanahangaika kujua kwamba je, kwa sasa ubora wa Simba upo kwenye eneo gani? Kama hawa watu wawili ambao mwanzoni walikuwa wanaonekana ni key hawapo, hii timu sasa hivi ni eneo lipi ambalo pengine linatishia? Yani sasa hivi sio kila mtu anaweza kuamua kusema anakipanga kile kikosi cha Simba kwamba bwana hapa ataanza huyu, hapa ataanza huyu, ni ngumu kukibashiri. Kwa hiyo nadhani pia inakuwa ni faida.
Lakini kingine nachokiona ni Simba kile inapoenda unaona kuna kitu inakibadilisha, inakipata. Ilikuwa ni ngumu sana Simba kuiona misimu miwili mitatu inakwenda hatua ya yani inashinda ugenini. Ilikuwa silaha yake kubwa ni kwa Mkapa.
Yeah,
Lakini imeenda msimu uliopita, angalia mechi ya kwanza ya makundi wanashinda kwa vita, wanakwenda wanapata sare ugenini. Yani wamekuwa wakiendelea wakibadilika. Unaangalia wanakwenda msimu huu Simba inaenda kama moja ya timu kubwa kwenye michuano ya klabu bingwa, wanakwenda wanaanza ugenini wanashinda goli 2-0. Unaangalia vigogo wengi wanakwama. Jana tumeona mabingwa tetezi Al Ahly wanalazimishwa sare 1-1 ugenini. Angalia timu kama TP Mazembe kule Afrika Kusini ya Mazulu wanalazimishwa pia suluhu. Ni ngumu kupata matokeo. Nilikuwa naangalia hata matokeo ya leo. Raja Casablanca pia ugenini leo dhidi ya LPRC Oilers wanafungwa goli 1-0 kwenye michuano ya CAF Champions League kwenye michezo ya leo pia. Lakini unaangalia Mamelodi Sundowns pia wanalazimishwa sare ya 2-2 hii leo. Maniema Union Yes.
Ya Kongo hiyo. Yeah. Kwa hiyo ukitazama matokeo yanaonyesha kwamba bado wenyeji wengi ndio ambao wamenufaika zaidi, lakini Simba mambo yamekuwa tofauti. Na nadhani hata ukiangalia Simba discipline yao kwenye eneo la defense kwenye hizi mechi za ugenini kwa kuanzia msimu uliopita kwenye haya mashindano ya Champions League imeimarika sana. Ukiangalia walicheza mechi nyingi sana, Aishi Manula wavu wake ulikuwa haugusigusi ovyo ovyo, lakini pia mara hii wameanza tena vizuri, wavu haujaguswa kwenye mchezo wao wa kwanza.
Vizuri,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kadri inavyokwenda wanazidi kupata confidence kwamba
na inatia hofu wapinzani. Sasa hivi mtu anaona hawa Simba kwenye makundi hawa tuepuke. Ilikuwa sio kwamba ilikuwa kona ikachezwa, lakini katika upigaji, yani kama Boko anapiga mguu wake umefika na Walwanga umefika. Kwa hiyo
Nani ambaye mguu wake ulitangulia mbele, nafikiri ndo situation ambayo
inachanganya pale. Yes, kuna wale ambao wanamtaja Boko, lakini kuna wale ambao wanamtaja Dan Lwanga, lakini Tadeo Lwanga, lakini naona watu wengi ama wengi wamekoti kwamba Lwanga ndiye aliyefunga goli lile. Ushindi wa magoli 2-0 Simba wakiupata ugenini, ikiwa ni mwanzo mzuri na ishara nzuri ya kuona Simba wakijenga katika nafasi nzuri ya kwenda hatua ya makundi. Lakini tunasema mchezo bado hujamalizika, kuna mchezo wa marejeano ambao utafanyika wikendi ijayo hapa hapa Dar es Salaam katika dimba la Mkapa, na matokeo ya jumla ambaye atapata wastani mzuri wa ushindi ndiye ambaye atakwenda katika mchezo unaofuata. Kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes, kocha mkuu huyu, yeye alikuwepo benchi. Tunafahamu taarifa ambazo zilitoka baada ya tu ya ratiba ni kwamba mabadiliko ambayo yamefanyika, basi hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwenye michuano hii. Kwa hiyo leo alikuwepo jukwani, lakini mchezo ulivyomalizika akawapongeza wachezaji wake kwa kazi kubwa waliofanya na namna ambavyo walikuwa wanawafuatilia wale Galaxy imewasaidia. Magoli yote mawili ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa leo, unajua ni magoli ya kona.
Ni kweli.
Goli la kwanza inapigwa kona, kipa anacheza, inamkuta Lwanga tuseme, anaweka. Goli la pili Morrison anaanzisha kona fupi, inapigwa na Mohamed Hussein, Beki anajichanganya kuokoa, inamkuta John Bocco anaweka goli la pili. Shughuli inakuwa imeisha hapo. Kwanza tumsikilize kocha Didier Gomes baada ya mchezo huo.
Yeah, I think firstly we are not here to play wonderful football. Huh? It's very important to see the football like this, particularly in the Champions League. We must play with discipline, with maturity, with experience also. And I'm very, very happy. I'm very satisfied about what the players have done on the field. They respect the instruction very well. They play two good, they score two good goals in the corner kick. We have worked during the training session. So really, I'm very proud of my player. It is a good things before to play the second leg. We watched the match of Galaxy and the last match they have played in the Champions League. So we know the characteristic, the general characteristic, even if today the coach of Galaxy decide to change the system at the beginning of the match. But we score immediately, so it was a good thing for us. We know what we have to control and where we can jump with the ball. So also we identify some weakness during the corner kick, the free kick, and we focus on that during our training session. But Galaxy is a good team, you know, they play good football. But today I think that we make the difference by the maturity, the experience. Even sometimes we play well, we try to keep the ball. It is what I ask to my player because of the weather also. It's better to keep the ball than to run after the ball. So, I'm very satisfied. We need to correct some things, but it is a good match.
Huyo ni kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes akizungumzia mchezo huo. Kwa namna ambavyo anazungumzia hapa, inaonekana walifanya homework vizuri na ndio kitu ambacho kimewapa matokeo kwa namna ambavyo sema aina ya magoli ambayo wameyapata, namna ambavyo waliwafuatilia kujua weakness zao, na mwisho wa siku wanashinda 2-0 ugenini.
Ya, nakumbuka wakati Simba inaanza safari hapa kuelekea Botswana, moja ya maneno ambayo nahodha wa Simba John Raphael Bocco aliyazungumza, alisema kwamba kuna wakati wakishirikiana na mwalimu wao Didier Gomes pamoja na benchi lake la ufundi walitumia muda wao kutafuta kujua ubora wa hawa Jwaneng uko kwenye eneo gani na madhaifu yako kwenye eneo gani. Wakatumia mikanda ya video kwa mujibu wa maelezo ya Bocco kuangalia, na akasema kwamba mwalimu amewaonesha sehemu ambazo wanaweza wakazitumia kama